My name is Florence Kanywa. Sababu habari nataka kuongea inahusu mambo yanayoendelea Tanzania ambayo yanahusu wenzetu ambao wamekamatwa huko Tanzania na hatujui wako wapi, na tulidanganywa wamekuwa deported. Hata kama Tanzania huwa wanasema Kiswahili chetu ni kibovu sana, nitakiongea wapate kukielewa vile kilivyo. Niongee kwa Mama Suluhu. Nimwambie Mama Suluhu alikuwa ni mama, aliingia kwa uongozi na tukamheshimu sana na tukashangilia sana kama wamama, na kama mimi Mkenya mzalendo, nataka nimwambie Mama Suluhu asifanye heshima ambayo alipewa Afrika nzima baada ya kushika hatamu za uongozi Tanzania siharibike. Asikubali kumalizia vibaya, maana hiyo njia ameshika ya kunditeni watu wa nchi zingine za East Africa si nzuri. Maana pale amefikia sasa, badala ajenge jina yake na apatie watu motisha Afrika nzima kuchagua viongozi wa kina mama, anatuharibia kama wamama wote ulimwengu nzima. Maana kitu tunajua ni kwamba mama anajulikana kama ni mtu mwenye huruma. Mama anajulikana ni mama ana mtoto wa tumbo wala mgongo. Lakini sasa yeye hapo amefikia, anaonekana ameingia kwa njia mbaya. Maana kuna msichana kutoka Uganda anaitwa Agatha Twehire, na kuna BONFACE Mwangi ambaye ni Mkenya activist wa hapa kwetu, activist mashuhuri sana, ambaye sasa hivi hawajulikani wako wapi. Walipowakamata, maana waliwaendea kwa hoteli zao, baadaye waliulizwa na wakili wa huko Tanzania, wakasema wamekuwa deported. Lakini tumepiga kona zote, airlines, kwa mabasi, kila mahali, hatujaona, hatujapewa ripoti ama record ya kuonyesha waliripotiwa kupitia hii gari ama waliripotiwa kupitia hii ndege fulani, ama kama ni gari ruti ya Busia, ruti ya Namanga, ruti ya Turakea, ruti ya kule Sirare. Hatujajua kama waliripotiwa kupitia njia gani. Mimi ile nataka kuomba kama mama, niombe mama mwenzangu, maana yeye ni mama kama mimi. Namuomba hata kama kuna watu walimumislead wakamwambia afanye mambo kama hayo, arundiwe na ile roho ya huruma ya mama, awache hayo mambo, hao watu wenye wametekwa nyara. Maana kama hatujawaona sisi tunajua wametekwa nyara, na wametekwa nyara wakiwa Tanzania. Tunamuomba Mama Suluhu kama rais wa Tanzania na mama ambaye ni mama anastahili kuwa na huruma ya mama, aambie watu wake wale anajua ndio wamechukua hao watu wake. Maana kwa ile speech yake niliona juzi kwa mitandao inatuelekeza kwamba mama anajua hao watu wako wapi. Kwa hivyo mimi namuomba kama mama mwenzake, sababu mimi ninampenda. Kuna wakati hata nilikuwa naringia watu, mimi nimetembea naenda kwa Suluhu, maana Mama Samia Suluhu ana suluhu na atasuluhisha mambo. Lakini sasa mama badala usuluhishe, sasa naona kitumbua kimeingia mchanga. Kwa hivyo jaribu mama uweze kufanya mambo ambayo yatafanya uache legacy nzuri Ya kufanya uheshimiwe Afrika nzima, na utusaidie sisi kina mama tuweze kuheshimiwa na kupewa uongozi. Maana ukienda na njia hiyo utafanya kila mtu Afrika nzima atakuwa anasema hapana, uongozi wa mama ni mbaya. Lakini wewe ukifanya mambo mazuri utafanya ulimwengu nzima iheshimu uongozi wa kina mama. Kwa hivyo mama, nakuomba kwa heshima na unyenyekevu, nikikuomba usiwache watu wabaya wakupatie miongozo mibaya ya kufanya umalize uongozi wako kwa njia mbaya. Naomba utuachilie watu wetu wafike nyumbani na sisi tutaendelea kushukuru. Nikikuambia tena mama, mimi miaka yote tangu uchaguliwe na kuheshimu na nakupenda. Kwa hivyo hata mimi usifanye roho yangu na wale huwa naringia huku waanze kunikenjeli. Huyu ndio mama ulikuwa unatuambia ni mama mzuri, wakina mama wanaweza kwa uongozi, sababu mimi nimeongea sifa zako sana. Kwa hivyo Mama Samia Suluhu, popote ulipo, fikiwa na huu ujumbe. Najua Kiswahili ya Kenya ni kibovu sana, lakini najua unakielewa, na naomba uweze kuachilia watu wetu, maana kulingana na ile speech uliongea inaonyesha kwamba unajua. Maana pale ulisema nimeanza kuona mtiririko wa wanaharakati hapa kwetu wanakuja kutuharibia, alafu punde si punde tunasikia watu wameripotiwa, punde si punde wengine tumedanganywa wameripotiwa, lakini wawili hawa hatujawaona. Mmoja ni wetu BONFACE Mwangi, wa pili ni Agatha Twehire wa Uganda. Tunaomba mama uachilie hao watu na Mungu atakubariki sana. Asante sana.
Labda tu ukimalizia kabla hujaondoka, labda tumeona Samia Suluhu aliingia kwa uongozi baada ya kifo cha Magufuli.
Yes.
Labda tu katika uongozi wa Tanzania labda ama Afrika kwa ujumla, labda Samia anahisi kuwa labda Watanzania hawako tayari katika uongozi wa mwanamke kupitia kwenye ballot box, sababu hii itakuwa mara ya kwanza Samia kuweza kwenda kwenye ballot box kama rais, na ndipo anajaribu kuhujumu ile harakati za Tundu Lissu kuweza kuwania urais.
Sasa kile mimi ningeshauri Mama Samia, kama angependa Watanzania wampigie kura kupitia ndebe kwa mara ya kwanza, kitu anastahili kufanya ni kuembrace wananchi, aembrace demokrasia, afuatilie masuala ya haki za binadamu, afuatilie miundombinu ya maendeleo, afuatilie kutekeleza miradi ile ambayo inafaa wananchi, lakini si kutaka kufinya wale wengine wanaompinga. Akitaka watu tu wamuembrace na wampigie kura wakisema mama, kila mtu akipata maendeleo ya mama mzuri atakuwa anasema mama ni mzazi wa kila mtu. Lakini kama anataka aende kwa njia ya kibepari, hiyo itafanya apate kuchaguliwa kwa mara ya kwanza. Maana hii nataka mama ajue hii ni Mungu tu alimpa hii uongozi ambayo ilikuja kwa bahati mbaya ya kifo cha Magufuli. Kwa hivyo kitu angefanya mambo yale yanafurahisha kila mwananchi, ndio wananchi wenyewe waseme kweli uongozi wa mama ni nzuri, tunataka sasa tumpigie mama ndebe kupitia kura ya wananchi wote wa Tanzania. Lakini akiingia kwa mambo ya kufinya finya watu, hapo sasa ndio mambo yako itaharibika mama, na kitumbua kitaingia mchanga. Asante sana.